Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii hashtag ya Free Humphrey Polepole imeweza kuanzishwa. Free Humphrey Polepole, free him now. Hashtag hii imeweza kuzua utata ambapo Watanzania wengi wanazidi kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kuachiwa popote pale alipo. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia bonyeza alama ya like. Mtazamaji wangu, hivi sasa Watanzania wengi wanazidi kutofautiana kabisa na ripoti iliyoweza kutolewa na maafisa wa polisi, kwani ripoti hiyo imeweza kutolewa na kudai kwamba wataweza kufanya ushirikiano mkubwa kati yao pamoja na kakake Humphrey Polepole ambaye aliweza kuthibitisha nyumba iliyoweza kuvamiwa mapema wiki hii ndiko ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akiishi. Pia kakake Humphrey Polepole aliweza kudai na kuweka hadharani kwamba kakake Humphrey Polepole, ambapo ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, katika mwili wake ako na chip ambayo itaweza kusaidia watu waliokuwa wakishirikiana kutoka katika mataifa ya kigeni waweze kumpata kwa urahisi. Hivyo basi jeshi la polisi limeweza kuamini ya kwamba madai yaliyoweza kuhusishwa kutokana na kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, watakayekuwa wakishirikiana naye ni huyu kakake Humphrey Polepole aliweza kutengeneza video kusambaza kudai kwamba ni kweli kakake aliweza kuwa Dar es Salaam na pia ndiye aliweza kutekwa. Mtazamaji wangu, hatua ambayo imeweza kuchangia Watanzania wengi kuanzisha hashtag ya kuomba kumfree Mheshimiwa Humphrey Polepole ni kutokana na kile ambacho hawaamini jinsi ambavyo kesi hii imeweza kuanzishwa kinyume na walivyoweza kutarajiwa, kwani madai ya kwanza ambayo yameweza kutofautiana kabisa na Watanzania wengi ni ya kwamba maafisa wa polisi wanadai ya kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa hakuwepo nchini Tanzania. Hivyo basi kipindi na wakati ambapo waliweza kumuita kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI angeweza kujiwasilisha, ila kwa kuwa hakuweza kujiwasilisha, hapa inadhihirisha wazi ya kwamba hakuweza kuwa nchini, na ndipo ambapo hakuweza kufanikisha wito aliokuwa ameweza kuitwa na maafisa wa DCI, ili hali Watanzania wengi hivi sasa wanakashifu kauli hiyo na kuweka hadharani kwamba ni kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwepo katika Jamhuri ya Tanzania. Yale yote yanayozidi kufanyika hivi sasa, Watanzania wanazidi kutuma hashtags za Free Humphrey Polepole now, jambo ambalo wanaharakati pia wa kisiasa nchini Tanzania akiwemo Mariam Sarungi, hata Mange Kimambi na wengineo, hasa viongozi wakuu wa chama Chadema wameweza kukashifu na kuomba serikali ya awamu ya sita iweze kumwasilisha haraka Mheshimiwa Humphrey Polepole, kilio ambacho Watanzania wengi bado wanazidi kukililia ama kuomba Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, iwapo ufahamu sakata hili lote liliweza kuanzia wapi, sakata hili lote limeweza kuchangiwa na kile alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole baada ya kuacha kazi yake huko Cuba na kurejea nchini Tanzania. Ila alipoweza kurejea nchini Tanzania aliweza kutofautiana kabisa na uongozi wa serikali ya awamu ya sita, hata chama alichokuwa kikihudumia mbeleni, chama cha CCM. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole hadharani aliweza kudai kwamba iwapo kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2020 na Oktoba tarehe 29 mwaka 2025, yeye hatakuwa miongoni mwa viongozi wa mstari wa mbele kuunga mkono hatua hiyo, kwani kwa njia moja ama nyingine anaamini kwamba Jamhuri ya Tanzania hivi sasa ni wakati mwafaka kwa kiongozi mwingine ajaribu kuiongoza katika njia sahihi na hata Watanzania wasiweze kujutia miaka 5 ijayo kwa kumchagua kiongozi asiyekuwa sahihi kupewa nafasi hiyo. Na wengi waliweza kunukuu kauli hiyo yake Mheshimiwa Humphrey Polepole kutofautiana pakubwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ila Kufurahishwa na manifesto aliyokuwa ameweza kuyatoa Mheshimiwa Tundu Lissu, na ndipo ambapo hapo upinzani ukaweza kuanza rasmi kati ya Mheshimiwa Humphrey Polepole na chama cha CCM, na pia kuonekana kupendelea mno chama Chadema, hatua ambayo Mheshimiwa Humphrey Polepole bado aliweza kukosoa na kudai kwamba ataweza kubaki mwanachama wa CCM ila hataweza kujiunga na chama Chadema jinsi wengi waliweza kutarajia, bali ataweza kutetea haki. Na haki ni gani? Jamhuri ya Tanzania inapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 waweze kuwa aware ni kiongozi gani sahihi aweze kuchaguliwa kuongoza serikali ya awamu ya saba. Na ndipo ambapo tumekuwa tukishuhudia maneno mazito Humphrey Polepole akizungumza dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, dhidi ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete, na hata kufichua siri nzito ambazo Rais Magufuli ambaye aliaga dunia alikuwa akipitia na hata kutofurahishwa. Ila haya yote yametokea kufungua macho ya Watanzania wengi kwa mambo ya kisiasa na hata jinsi gani ambavyo watakuwa wakishiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kuna kauli nzito aliyokuwa akizungumzia Mheshimiwa Humphrey Polepole ya crowd ikiwa raw organic, kwani Mheshimiwa Humphrey Polepole kweli alidai mimi ni mwanachama wa CCM, ila mambo yaliyokuwa hayamridhishi hasa katika siku chache za rali zilizokuwa zikifanywa na CCM ni kulipa watu waweze kuhudhuria rali, pia kujaribu kutumia fedha katika njia isiyokuwa sahihi kwa ajili ya kunufaisha hoja za viongozi binafsi. Na hapa hivi hoja za viongozi binafsi ni kama kujaribu kufurahisha Watanzania kwa muda mfupi badala ya kumaliza ugonjwa ambao utaweza kuathiri Watanzania wengi katika miaka 5 ijayo. Na ndipo ambapo alikuwa akijaribu kuwahamasisha Watanzania sawia na kile alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila hivi sasa tofauti ya Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Tundu Lissu yupo katika mahakama kuu ama gerezani, huku kesi yake ikiendelea kusikizwa. Cha kusikitisha ni ya kwamba Humphrey Polepole bado uchunguzi unazidi kufanyika na bado hakuna data sahihi iliyoweza kupeperushwa na kudaiwa ya kwamba Humphrey Polepole kuna mahali ameweza kuonekana ama yupo katika mikono ya akina nani. Ila ukweli wa mambo kutokana na kile kakake alichoweza kukizungumza, kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ni kweli aliweza kutekwa mida ya saa 8, hatua ambayo iliweza kufuatia kuvunja mioyo ya Watanzania wengi kutokana na damu iliyoonekana katika jumba lililokuwa limeweza kuvunjwa viti, milango na hata geti kuu la kuingia nyumba hiyo, na hata afisi aliyokuwa akirekodia video zake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hivyo basi, mtazamaji wangu, sisi hapa tutajitahidi pakubwa mno kukuletea update zaidi kutokana na sakata hili nzima na hata siasa zote za Jamhuri ya Tanzania. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.